Ili mkapate maombi asubuhi ya leo. Bwana atawabariki. Apige makofi watoto wetu wakiwa mahali hapa. Pige makofi, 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 makofi watoto wetu. Haleluya, mpaka wafike mahali hapa. Kwa mnapanda juu.
Tusimame kwa miguu yetu. Tuelekezee watoto wetu mikono, tuwaombee baraka. Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru. Watoto funga macho. Asante Bwana kwa baraka ya watoto. Naomba Bwana kwa jina la Yesu Kristo kwamba watakuwa baraka kwa hii dunia, kwa ulimwengu watahifadhika. Mwovu shetani hataona mmoja wao. Naomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba wataona wema wako wakiwa shuleni, wakiwa nyumbani. Hakuna mmoja ataleta kilio kwa mzazi wake, bali wote wataleta furaha, wataleta baraka. Na watangaza kuwa kichwa wala si mkia. Hakuna mmoja Bwana atapatwa na matatizo yote. Hata haya majira ya pili ya mwaka tamalizia kwa ushindi, na kila mmoja wetu atakuwa na furaha kwa matendo yako makuu. Na kushukuru kwa maana umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa tutaenda kuketi. Ni nani amebeba Biblia? Uko na Biblia leo? Wapigie makofi. Hao watoto wazuri sana. Pia uko na kalamu na kitabu. Wow, wow, great. Sawa. Kwa hivyo tutaenda tuketi. Nyinyi basi, wewe ni genius. Wewe unaenda mbali. Tutaenda tuketi, tutulie na tusikize neno, tuandike. Si ni kweli? Naye Bwana atatubariki. Nilisema hii sauti ikiwekwa sitaki, please. Amen. Na Bwana atatubariki. Hallelujah. Tunaweza tukaketi. Asante. Kwa Bwana wabariki. I want us to go straight to the word. 2 Kings chapter 13. Wafalme wa pili 13. Verse 18. Naweza anza verse 14. Maandiko inasema, now Elisha was fallen sick of his sickness whereof he died. Joash, the king of Israel, came down unto him and wept over his face and said, Oh, my father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof. And Elisha said unto him, Take bow and arrow, and he took unto him bow and arrows. Hiyo inatuonyesha hapo ama bado? Inatuonyesha ama bado? Verse 16, tusome sisi wote pamoja. Verse 17. And he took them, and he said unto the king of Israel, Smite upon the ground. And he smote thrice and stayed. Colossians chapter 3, Kolosai sura ya 3. Colossians chapter 3 verse 23. And whatsoever you do, do it heartily as to the Lord and not to men, knowing that from the Lord thou shalt receive the reward of inheritance, for you serve Christ. But he that does wrong shall receive for the wrong which he has done, and there is no respect of persons. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Nasema Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Wiki iliyopita tuliongea kuhusu aligning for restoration, na ningependa niendelee part 2 of the same, ama kujiweka sawasawa kwa sababu ya urejesho. Kwa maana haya majira ama haya majira ya pili ya mwaka yatakuwa ni majira yako. Papa ametangaza huu mwezi kuwa ni mwezi wa kufurikiwa na baraka. Amen. Na mimi nasema haya itakuwa ni majira ya kuona urejesho mwingi kwa maisha yako. Miaka, Mungu anaongea kuhusu urejesho wa miaka. Miaka ambayo ilikaa kana kwamba ulipoteza, haya majira utaona ukirejesha, Bwana akikurejeshea. Mambo ambayo ilikaa yawezekana, itawezekana majira haya kwa maisha yako. Sema amen. Na kwa hivyo ningependa tujikumbushe na pia tuendelee kuangalia zaidi how do we position ourselves for restoration. Sijui wiki iliyopita kama unaweza ukakumbuka ngapi tulisema namba 1 ya kujiweka tayari ni nini? Nani anaweza kumbuka? Prayer, kupitia maombi. Kupitia kwa maombi ndio njia moja ya kujitayarisha ama kuwa tayari ama kujitayarisha, to position yourself. Kwa hivyo maombi ni ya msingi sana, ni uti wa mgongo. Number 2, kwa kuinuka after maombi, then you arise. Number 3, obedient to the prophetic voice. Number 4, kuongozwa na Roho, si ni kweli? Led by the Spirit. Sasa nataka tuongeze zingine leo, na moja nataka niweke niseme diligence ama bidii, kubidiika, ama hata nianze mahali pazuri. Hata nianze nikwambie, kama utaona urejesho, number 1 ni vizuri kuwe na knowledge. Hata niongeze knowledge mwanzo ndio ikuwe na flow nzuri. Uwe na ufahamu kwamba Bwana anatamani na ni majira ya kuleta urejesho kwa maisha yako. Na ukiwa na ufahamu kuna kitu utajiposition. Ujue ufahamu number 1 kwamba ule mtu ambao upokee urejesho ni ule moyo ambao uko tayari. Moyo ambao uko tayari ni moyo ambao ni wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana. Zaburi 51 verse 17. Maandiko inasema the sacrifice ile ambayo inakubalika mbele za Bwana, ama the sacrifice of the Lord is a broken heart and a contrite spirit. Ni mtu ambaye ana moyo wa kubondeka na kuvunjika mbele, kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana, ndio ataona urejesho. Kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Haitakuja tu kwa mtu ambaye moyo wake uko tayari. Sikia, mambo ya kiroho yako so expensive kiasi kwamba Mungu doesn't waste. Anaangalia ule moyo ambao uko tayari. Hata kujazwa na Roho Mtakatifu ni moyo ambao uko tayari. In fact, sasa nikufundishe mambo kidogo. Kujazwa na Roho ni nafasi ya kila mmoja, ama kila mtu anafaa jazwa na Roho ambaye ni muumini, lakini si wote wanajazwa. For three reasons nitakuongezea nne. Moja, kama mtu anauoga bado hajafungua moyo wake, ako reserved, inamaanisha amewekea Mungu mipaka, atajazwa na atakuwa so limited kiasi kwamba hatafika hatima yake ile ambayo Mungu alimuumba.
Number two, kama mtu anakaa maisha ya dhambi, Roho wa Mungu hawezi akakaa kwa pesa ambao si safi. Na ile ndio itakwambia kama ule moyo si wa kuvunjika, kama ule moyo uko mgumu, ni moyo wa mama, a contrite spirit, sacrifice, moyo wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana. Amen. Huyo moyo ambao ni wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana ni moyo wa mtu wa maombi. Mtu ambaye ana huu moyo hatapatikana kwa maombi, sababu hakuna kitu kwa moyo wake. Lakini huu moyo ni Mungu anaombia watu. Na hata Daudi at one point anamwambia Bwana, niumbie huyo moyo. At one point, hata kama uko chini kiasi kwamba uoni, unaweza ukamwambia Bwana, you created kupitia kumlingana Mungu. Na kwa hivyo ukiwa na huu moyo ambao ni wa kumuita Bwana, kumtafuta. Wajua, mtu ambaye anaomba, mtu ambaye anategemea Mungu ni huyu moyo, ule roho ambao ya kutamani, a contrite spirit, ni Mungu anapeana. Na huyo moyo ambao mtu akiwa nao ataomba zaidi, sababu atajua Mungu ndiye anamtegemea kwa mambo yote. Sema amen. Na kwa hivyo point nyingine sasa tutaenda pale kwa intelligence ama bidii. Kwa sababu hata kwa hiyo maombi ya huyu mtu ambaye kwa moyo, maandiko yanasema ni maombi ya mwenye haki ya bidii ndiyo anafaa sana. Na maandiko pia inaendelea kutuonyesha kwamba ukisoma Proverbs 22:29 inasema ukiona mtu mwenye bidii, huyo Mtanzania hatasimama mbele ya watu wa kawaida, atasimama mbele ya wafalme. Sasa hiyo bidii inahitajika mpendwa, ili kuweza kupokea ule urejesho. Bidii katika mambo ya Mungu, bidii katika kumtafuta Bwana, bidii katika maombi, bidii katika kumtumikia Bwana. Sema amen. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba kulikuwa na mfalme mmoja ambaye alimwendea nabii wa Bwana Elisha, na alipomwendea alilia, akasema sauti ambayo Elisha alisema wakati ambao alikuwa anapokea manto. Wajua, hii ni jambo ambalo inanifanya nifikirie mara mbili kwamba Elisha alisema, my father, my father, wakati ambao anapokea manto, the chariots of Israel and its horsemen, sababu alikuwa amepewa maagizo kwamba ukiniona nikienda ndio utapokea, lakini kama utaniona haitakuwa hivyo kwako. Na hapa hii maandiko inatuambia wakati ambao ulikaribia wa Elisha kufa, the same statement inarudiwa ile ambayo Elisha aliongea akipokea manto Elisha akienda. Na kwa hivyo akisema hivi akaulizwa swali. Hii ndio nimesema kweli. Akaulizwa swali kwamba tuko chapter 2 verse 13. Thank you. Chapter 4 verse 14. And now Elisha, 2 Kings chapter 13, sorry. 2 Kings chapter 13 verse 14. Elisha was fallen sick of his sickness. Wherefore, ama ugonjwa ambao angeaga dunia ama angeenda na angekufa. Kwa hivyo ni majira yake ya kufa. Na maandiko yanatuambia huyu mfalme akalia mbele zake, na alipolia akapewa maagizo. Sasa kumbuka tuna build, we are build something. Akapewa maagizo ya kinabii. Tuliongea mambo ya kinabii. Na akaambiwa hivi kwamba afanye nini? Next verse. Elisha said unto him, take, chukua uta. Na akachukua uta na mishale. And he said unto the king of Israel, put thine hands upon the bow.
And he put his hands, akawekelea mikono yake pote na akamwambia Elisha akawekelea mikono yake na akamwambia fungua dirisha ambayo inaangalia upande upi? Eastward ni mashariki ama ni mashariki? Na akafungua na akamwambia Elisha said, akamwambia shoot. Aha, tupe Kiswahili. Na akarusha mshale and the arrow, na akasema hivi, tusome sisi wote. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, maana utawapiga Washami katika hata utakapoangamiza. Unasikia hiyo neno? Amepewa neno ya ushindi. Kisha next verse akapewa prophetic instructions. Aha, tusome.
Akasema, Itwae mishale. Akaitwaa. Akamwambia mfalme wa Israeli, Piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia, akasema, Ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu.
Nimekuja kukuambia leo mpendwa jambo moja, kwamba Mungu akikupea nafasi, diligence is required. Sema amen. Maandiko yanasema wakati huo ambao angepewa ushindi, anaona huyu mtu wa Mungu wakati wote anakufa, na amemulilia sababu wamekaa ama wako kwa vita, na kwa hivyo akapewa maagizo kwamba huyo ni ushindi, that is deliverance. Huyo mshale ni wa ukombozi kutoka mikononi mwa maadui zao. Na kisha akaambiwa sasa, in other words, vita umeshinda, kiwango ya kwangu nimemaliza ya kinabii, sasa ni wewe fanya. Kama ingeleo angeambiwa cheza kama wewe sasa. Na yeye maandiko inasema akapiga mara tatu na akachoka. Kama ingekuwa mpendo wa leo, akaomba dakika 3 na akamaliza hiyo chapter. Na kisha akamwendea akamwambia mtu wa Mungu, nimemaliza. Maandiko yanasema yule nabii akakasirika. Wajua hata alifanya, alisababisha mtu wa Mungu akafa na hasira. Sio the following verse inasema Elisha lakini amemkasirisha.
Akafa.
Hebu turudishe pale. Akamwambia akasema ingalikupasa kupiga mara tano, at least mara tano ya neema ama sita. Unaona kile alifanya ni kama halfway, 50% ya expectation. Na naambia ilipaswa kupiga mara tano au sita ndipo ungawaangamiza Shamu ama maadui zako wote. Akaambiwa mbali sasa utawapiga mara tatu tu. Sasa mara tatu ni kuambiwa hizo vita zake hatazishinda. Ni kwamba ulikuwa na opportunity ya kushinda maadui zako zote siku zote za maisha yako. Ulikuwa na nafasi ya kushinda vita zote ambazo umepigana, lakini sababu hujatia bidii, sababu haujabeba na ule uzito unafaa, hizi vita utazishinda mara, utashinda kiasi kile ambacho umefanya. Hii ile na inatuonyesha kwamba chochote mtu peleke Wakolosai. Wakolosai anatuambia whatever your hands find to do. Nafikiri ni Ecclesiastes anatuambia. Anasema ifanye kwa bidii yako yote. Na kisha Wakolosai anatuambia the same. Whatever you do, ifanye kwa moyo wako as unto the Lord. Ukifanya kana kwamba unafanya kwa Bwana, ukiwa unajua kutoka kwa Bwana, not unto men. Wakati unatumikia Bwana, unafanya jambo lolote, ifanye kana kwamba unafanyia Mungu wala si wanadamu. Na maandiko yanatuambia hivi kwamba ukijua, kwa hivyo knowledge is very key.
Kwamba kutoka kwa Bwana utapokea thawabu ama ujira. Ujira si tokeni ndogo. Ujira ni jambo ambalo linakaa zaidi. Maandiko, angalia hapa, acha nikuonyeshe kitu. Ukiona hiyo colon, kuna kitu inataka kutuambia information. Okay, acha tuanze. No, from the Lord you shall receive the reward of inheritance. Utapokea ujira wa urithi. Kwamba ule ujira ambao utapokea si kitu inaisha mara moja, ni kitu ambao utapokeza vizazi na vizazi. Wakati unatumikia Bwana, ile baraka ambayo unapokea inakuwa ni generational. Na kwa hivyo kisha Paulo anasisitiza, anasema you serve the Lord. Hautumikii mtu mwingine, unamtumikia Bwana. Na anakuelezea Bwana yupi? Christ. You serve the Lord Christ. Wakati unakuja hapa kuomba, it is your service to God. Wakati ambao umerauka, it is your service to God. Wakati umekuja kesha, it is your service to God. Wakati unatoa, it is your service to God, the Lord Christ. Sema amen. Na anatuambia bila shaka utapokea thawabu ambao ama ujira ambao ni urithi. Urithi si jambo ambalo linaisha na mara moja. Na kwa hivyo kanisa ikijua hivi haitafanya mambo kama udini udini. Atafanya ukiwa unasukumwa na jambo fulani, kwamba ninajua kile ninafanya beyond what people can see. Na acha nikuonyeshe jambo. Katika kutumika ama kutumika kwa bidii, hii reward ikija italeta urejesho. Hii thawabu ikija italeta urejesho ya mambo yalionekana kana kwamba hayawezekani. Acha nifundishe kitu kadogo hapo. Maandiko inasema hivi, kwa acha nikusomee andiko Deuteronomy chapter 33, ndio ni qualify kila nataka kusema. Deuteronomy verse 30, chapter 33, verse 6. Tusome sisi wote. Amen. Sasa katika hizi kundi zetu za urejesho ama mambo ambayo tunaangalia, mojawapo inahitajika ni kujua kwamba kama utaona urejesho pia kwa maisha yako, spiritual cover is mandatory kuwe nayo. Amen. Ama lazima ukae chini ya mwavuli, the spiritual cover. Acha ni break down the prophetic, hiyo ni point nyingine. The prophetic anointing, ama ukae chini ya neema ama chini ya authority ya mtu wa Mungu. Ndio huyu mfalme wakati anataka urejesho kutoka kwa utumwa, alimwendea nabii, that is the spiritual cover. Akamwambia, my father, my father. Kwa lugha nyingine, tupateje suluhisho? Na sauti ya nabii ikampa suluhisho, ikampa maagizo. Na ilipompa maagizo, sasa ilikuwa ni kulingana na yeye. Ni kwa sababu gani ninasema spiritual authority ama cover? Acha nikukumbushe jambo, a common verse kila mara, kila mmoja hapa najua ataijua. Nasema he gave some to be. Hebu tupeleke, nafikiri itakuwa verse yetu. Tupeleke hiyo Waefeso chapter 3 verse 11. Chapter 4 verse 11. Nasema he was sent. Fundishe kitu kidogo hapa. Fundishe jambo hapa.
Tusome sisi wote. Hiyo ni verse 11. Chapter 4:11. Tusome sisi wote. 1 2 go.
And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. For the prophetic of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
Hapo hapo. Sasa angalia hapa. Hizo zote tano ni hizi huwa zinarahisishwa na hivi vidole. He gave some to be, sisi wote.
Apostles, prophets, evangelists,
Nataka usome hapo, unasoma hapo lakini unaingia, unaandika, unasema some and some and some and some. Okay, hata usisome sasa umejua ni and some and some. Sawa sawa. So he gave some.
apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers.
Tumemisi kitu. Hii and ni ya muhimu, ni muhimu sana. Haya, tuanze tena. And he gave some
Apostles,
and some
and some evangelists, and some of pastors and teachers.
for equipping of the saints for the work of ministry. Sasa angalia hapa. Hao wote ambao Yesu alipeana na ni jambo ambalo muumini yeyote aweze akapuuza kama ataenda mahali, kwa sababu ni kupitia hapa mambo mengine yatafanyika. Na kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo yanasababishaga watu wakwame ama watu wapoteze. Mengine hayatuhusu sisi, tunapata tumejipata pale. Na kwa hivyo kile ambacho kitakuondoa pale to some point ni hao watumishi wa Mungu ameinua kupitia ile neno anasema. Tulisoma na wewe kwamba Hosea 12:13 nasema kupitia kwa nabii Mungu aliondoa Israeli kwa utumwa kutoka Misri, na kwa neno la nabii Israeli walihifadhika. Wewe utahifadhika kupitia kwa neno la nabii, utahifadhika kwa neno la Bwana ambalo ananena kupitia watumishi wake, utahifadhika kwa hiyo sauti. Na angalia hapa, hao Mungu ameinua wana uwezo wa kureverse mambo mengine hata ambao ukipigana nao miaka na miaka hayataondoka. Na ndio maana hapa sasa kuna kitu nilisema hapa, ushuhuda mmoja kwamba mtu mmoja wa Mungu alikuwa anahubiri mahali na familia mbili zikawa zina different perspective na yeye. Na watumishi wa Mungu wakati mwingine hupitia mambo mazito. Maisha ikawa ngumu, kiatu ikakaa hivi, nienda mamboni na milima na sikupata mwingine. Kiatu ikakaa hivi. Nivaa moja moja akaniambia, hiyo wakati nilikuwa nafanya evangelism, hii kiatu yako imekaa ya mwinjilisti. Sababu imeisha upande mmoja ikatoboka. Nilipenda lakini nikaenda nikaitoa nikaiweka store, hata kama nilipenda. Si kwamba nilikuwa na pesa nyingi, lakini nilipenda sana. Sababu ilikuwa nyepesi. Sasa chati pia ikaharibika. Na hii familia mmoja walikuwa wanamuona ni mtu wa Mungu, hawakuona hizo weaknesses zote. Hawakuona koti kubwa ambayo ina pasi. Hawakuona tai ambayo si nzuri inakaa kama imetafunwa na mbuzi. Yeye aliona mtu wa Mungu na they supported na vivyo ile uwezo wake alikuwa nao. Na wengine waliona different picture, wakasema mtu wa Mungu anakaa hivi. Hata wewe unajua, pastor mmoja alikuwa anahubiria watu, alikuwa mwinjilisti. Sasa akihubiria mtu akongai, akamwambia, sasa mtu wa Mungu, unataka kuniombea nifanane na wewe? Sababu bila anafanana, hakuna mtu anataka afanane na yeye. Lakini hiyo ilikuwa ni stage. In days to come it became better. Sema amen. Wakati mwingine watu waweza kuona na ukaona kana kwamba hata kama unasema uko na Mungu inakaa kana kwamba una, lakini sikia, hiyo stage itapita na itadhihirika kwamba uko na Mungu. Hata yule Kipepeo hakuangi kipepeo. Inafika stage akiwa katapila anatokea kama kipepeo. Nasema majira yako ya kupepea itafika. Majira yako ya kutokea kama kipepeo ni majira ya pili ya 2026. Hata kama kuna mahali ulitekwa, ni majira ya kuondolewa aibu. Huyo mtu wa Mungu mission yake ikamalizika na akarudi. Akaombea watu baraka, wale ambao walimbariki. Lakini acha nikuambie, miaka baadaye ile familia ambayo ilichukulia mtu wa Mungu vizuri, ilimchukua kama nabii, ilipokea thawabu ya nabii kutoka kwa hiyo familia. Watoto wote more than 7 they became bishops, watu wakubwa wamebarikiwa zaidi. Na ile ingine ambao walimdharau, unajua maandiko inasema should be First Samuel chapter 2 I think verse 31, kwamba Mungu anasema wale ambao wanamdharau atawafanya kuwa si kitu. Anasema wale ambao wananiheshimu nitawaheshimu. Kwa hivyo ukimheshimu Mungu, Mungu naye atakuheshimu. Na ile ingine nao wale watoto walizaliwa wote walilemaa. Walilemaa wote. Na wale wengine wakawa wanakufa vifo vya laana. Sasa nataka kuonyesha mambo mawili, kwamba watu wakimtumikia Bwana wanaweza wakapokea baraka, na wakimdhihaki Bwana wanapokea ile ingine. The opposite is true. Na ile baraka ambayo watu hupokea ni ile tumesoma nao kwamba ni generation, unaipokeza vizazi na vizazi. Sema amen. Na kwa hivyo naye mtu pia akipokea hiyo ingine anapokeza vizazi. Hiyo that is the rule, that is ndio formula. There is no way inaendanga hivyo. Na hii laana inasema inaenda up to the fourth generation, ni fourth. Na sasa imagine umejipata hali ambayo haukuhusika kama hiyo, sababu wengine waliotutangulia pengine walihusika. Hiyo ni hali ambayo kujitoa ni ngumu, lakini hata nikuonyeshe jambo, it is for that reason Bwana aliinua wengine wawe manabii, wawe mitume, wawe manabii, wawe wainjilisti, wachungaji na walimu. Ndio maana inatuambia pale Deuteronomy 33 verse 6, Musa akamsema let Reuben live, sababu huyu Reuben alikuwa ako kwa laana, alikuwa amelaaniwa. Ukisoma Genesis 49 alikuwa amelaaniwa na akawa you will never be mighty. Tuko pamoja ama nijisomee? Tupeleke Genesis 49 verse 1 tuone vile inasema, na mimi nitasoma hiyo ingine. Sasa unaona hapa tumefika pale, tuko Genesis. Acha tusome Genesis. Sisi wote go.
And Jacob called unto his son, Gather yourself,
Gather yourselves together and hear, ye sons of Jacob, and hearken unto the his your father. Next verse. Reuben, thou art my firstborn, my mighty, and the beginning of my strength.
the excellence of dignity and excellence of power.
Verse 4.
Unstoppable as water, thou shalt not excel, because thou wentest up to thy father's bed.
Turudishe tu hapo hapo hapo. Nyuma. Hapo hapo hapo. Anasema thou shalt not excel. That is a curse. Hautawahi fanikiwa. Kiswahili nasemaje? Ama hautawahi nawiri. Hautawahi. Nasemaje? Hutafana ama hutafanikiwa. Hautakuwa wa kufana tena. Kwa hivyo huyu alikuwa wa kufana, Lakini jambo likatendeka ama maneno yakanenwa sababu ya mambo alitenda, na ile jambo iliponenwa ikamwandama miaka na miaka, wakaendelea kuwa wadhaifu, wachache, wakibidika zero, wakijaribu kila kitu, mambo inatokea inaondosha. Akifanya bidii yake kama mwanadamu afiki mahali. Why? Kuna nguvu ambayo inamuongelea kwamba hauwezi ukafika, ambayo ilinenwa na authority ya baba yake. Lakini maandiko yanatuambia wakati mmoja kukainuka Musa kupitia kwa rehema za Bwana. Tupeleke sasa Deuteronomy, italeta maana. 33 verse 6 akasema, let Reuben live. Huyo ambaye alisemekana hatakuwa wa kufana ama hatakuwa mwingi. Akasema Deuteronomy 33 verse 6 anasema, let Reuben live and not die, and let not his men be few. Wajua hiyo imesemaje? Ame reverse the curse. Amen. Yule ambaye alikuwa asiishi, ile ambaye alikuwa na laana ya kumfanya akuwe mchache, watu wake wawe wachache. Unakumbuka Jeremiah vile anatuambia, anasema you shall be multiplied, you will not be few, you will be glorified, not be small. Wale ambaye alikuwa na laana ambayo ilikuwa inamzuia kupitia spiritual cover, apostolic grace ama prophetic, ikamwongelelea na so the curse was broken. Sio ndio maana anasema ikamwongelelea urejesho. Siku kama umeona ile the first verse inasema asiwa kufana tena, kumaanisha alikuwa kufana tena, lakini sasa amepoteza. Lakini nabii ama Musa anakuja na urejesho, analeta restoration. Yule ambaye alikuwa kupana aanze kufana tena, aanze kubarikiwa tena, aanze kuwa mkuu tena. Sema amen. Obedient to the prophetic na pia submission. Kule kukaa. Wajua kanisa ya kisasa wakati mwingine inaasi ule uongozi ambao Mungu amewekezea, na anaona kama anaweza kaa freestyle. Tutakaa freestyle, but the consequences zingine zitatuandama. Lakini naomba kwamba tutaandamwa na baraka. Naomba kila mmoja wetu hapa ataandamwa na baraka. Sababu mtu akipoteza hii mpendo, sasa maandiko inatuambianga vizuri. Napenda vile inatuambia msidanganyike. Usidanganyike. Mtu asipopokea baraka hakuna njia katikati. Na hii baraka ina mtu ujitahidi kupokea. Unajitahidi kwa moyo wako. Ni kwa neema, lakini kuna nafasi yako ya kumimina moyo wako ndio uweze ukapokea kutoka kwa Bwana. So kukaa katika mwavuli ama under apostolic grace kama naweza ita hivyo, ama spiritual covering, very key. Usina kana mtu akwambie si lazima ukuwe na pasta, utakaa maisha ambayo si yako. Wengine hata waweza kushawishi na akiwa anafanana kunawiri, lakini vizuri ujue ukweli, sababu ule ukweli ambao unajua ndio utakuweka huru. Sema amen. Akasema let Reuben live and not die, let not his men be few. Akambariki, akabadilisha hatima yake, akabadilisha mambo yake. Authority huyu Reuben hata kama angefanyaje kwa uwezo wake, kwa capacity yake, there was no way ambao ange reverse the curse. Lakini acha nikuonyeshe jambo. Point nyingine itasababisha upokee urejesho ni kule kutamani kwa moyo wako, na si kutamani tu, utambue kwamba, unajua tumesema knowledge na ni kutambua kwamba mimi vile nilivyo kuna mambo yangu yanahitaji urejesho, na uanze kuyaona ni gani mimi nafaa kuwa natamani. Moyo wako, roho yako ndio inajua nafsi yako, mahali ambapo unafaa kuwa na mahali huko, na utaona kweli kuna I wish, mahali ambapo na wish that is your position nafaa kuwa.
Na kwa hivyo lazima kwamba kuwe na hiyo ufahamu. Namba 2, uanze kutamani. Na ukitamani you become restless. Genesis 27 verse 40. Anaambiwa kwamba when you grow restless, kuna jambo ambayo by thy sword, tusome sisi wote. Acha tuanze tena, acha tuanze tena. 1 2 go.
And by the sword shalt thou live, and shalt serve the proud. And it shall come to pass when thou shalt
Huyu ni mwingine ambaye baba yake huyu ni nani? Ni Esau kweli? Ni Esau. Anaambiwa na babake nani? Yakobo,
Isaac.
Isaac. Anaambiwa na babake kwamba utamtumikia ndugu yako, utamtumikia, lakini kuna wakati utafika, wakati utachoka, wakati utasikia uko rest, huwezi ukaendelea tena. Anasema then you shall break the yoke. Utavunja hiyo nira. Kuna nira zingine bora tu hujachoka utaendelea kuzibeba. Kuna hali zingine bora hazijakuchokesha utaendelea kukaa nazo. Kuna mambo mengine bora hayajakuchokesha yataendelea kufuata, lakini ukichoka utayaondoa kwa maisha yako, utayaondoa kutoka kwa shingo yako. Nini nakuonyesha kama umechoka? Unajua hii inakuonyesha nini? Kuondoka, rising from your comfort zone. Kanisa mara nyingi tunakaa mahali pa starehe, kwamba mimi mambo yangu iko sawa, hata yakiwa yako sawa. Mpendo, utaona mpendo analala hata Friday wakati tumeita maombi, umelala the 6 days. Na hata hii moja tunasema usilale zote saba, at least toa hata fungu la 10 ya masaa kadhaa, uombee mambo yako. Wewe unalala, wakati unalala wajua inamaanisha uko kwa comfort zone, unakuwa comfortable. Kwa hivyo mambo yako iko sawa, hata kama yako sawa, njoo ushukuru. Amen. So as to maintain. Lakini wale ambao wako comfortable mara nyingi hawataomba. Hawataomba. Mara nyingi hata kuwa na huyo moyo ambao ni wa kubondeka mbele za Bwana. Mara nyingi wengine tukienda extra mile ya kutafuta kwa bidii, yeye atakuwa kwa comfort zone, hataki kitu ambayo inamuondoa kwa comfort zone. Hata wakati tunasema tuje turauke kwa ibada tufike wote, atafika kuchelewa. Si wewe nimesema, wewe umerauka ya wakati. Lakini angalia hapa, maandiko yanasema hii inaongea kuhusu kuondoka kwa mahali ambapo ni pa comfort. Ni kutushawishi kwamba usikae comfortable mahali ambapo si comfortable. Usiangalie mambo useme mimi hapa sijui nifanyaje. You need to grow restless. Usiseme hii hali yangu ambayo sijui nifanyeje. You need to grow restless. Uje umulilie, umuombe Bwana, umwambie ni ya kuondoka. As you do it from your heart, itaondoka. Kuna njia zingine ni wewe Mungu amekuwekezea wewe na anakupea advantage ya watumishi wake. Ona kama hii saa inaenda vizuri. Ona kama huyu Bwana. Oh, glory to God. Ona kama huyu Bwana ambaye sisi nitafundisha sana. Ona huyu Bwana ambaye amepewa nafasi akaambiwa strike mara tatu akachoka. What? Comfort zone. Lakini kama angekuwa so restless, Angefanya mpaka ambiwe stop, imetosha. Ambiwe imetosha. Unakumbuka yule malaika alifanya mpaka Mungu mwenyewe akamwambia yatosha. Legeza upanga wako, imetosha. Na wewe ningependa nikushawishi kwamba hautakuwa mvivu, hautakuwa ule wa kuambiwa laiti. Utafanya mpaka Bwana akwambie yatosha.
Amen.
Sababu ule ushindi you need is so desperate. Nimesema mambo ya kiroho ya Mungu ni so expensive kwamba haipeani kwa urahisi. Why? Iko so expensive kwamba kama itapewa watu ambao wako careless, ufalme utaenda hasara. Na kwa hivyo inachukua wale ambao wako na njaa na kiu. Mtu ambaye ako na njaa na kiu atakuwa restless, kwa sababu kuna kitu mbaya, kuna kitu mbaya nafsi yake inataka. Sasa nikuonyesha jambo. Ukichukua chakula upe mtoto ambaye ameshiba, ama chukua mtoto ambaye amekula ameshiba, hata umpeleke hoteli. Hoteli nzuri hapa Mombasa ni gani? The best.
Sapphire.
White Sands ama Pride Inn ama Voyager. Pride Inn ama Voyager.
Voyager.
Either of the two, I think. Ukimpeleka hapo, mnunulie chakula kizuri, very expensive food, na ameshiba, alafu ataiacha. Si ni kweli? Lakini yule ako na njaa atakula yote, na yule amekula yote utafurahia hata wewe. Si ni kweli? Hivyo ndivyo inakuwa. Mtu ambaye moyo wake una njaa na kiu, hata Mungu akileta itakuwa ni waste. Kwa hivyo Mungu anaangalia anasema, no, I can't waste my resources. Anatafuta ile moyo ambao uko na njaa na kiu, unatafuta, anawekezea pale. Na njia moja ya kuonyesha hiyo njaa na kiu ni moyo wako na maombi na kumuonyesha kwa Bwana, kumuonyesha Bwana your heart, that is the contrite spirit. Moyo wa kubondeka na kumtafuta Bwana ndio huo ambao unapokea kutoka kwa Bwana. Hata kama Mungu anatamani kuleta urejesho, huyu Bwana tunaambiwa kwamba kwa lugha nyingine kuna kitu anaambiwa umepoteza kitu, umepoteza freedom. Lakini hiyo freedom kutakuwa na wakati ambao ni wa restoration. Lakini ile restoration haitakuja tu automatic, itakuja wakati utachoka na uisababishe. Ni mtu ambaye atatambua kwamba kuna mambo nimepoteza na ninahitaji niyapokee, na ni haya majira ambayo Bwana amesema, na kwa hivyo siwezi nikakaa kama wale ambao hawajapoteza. Huyu ndiye mtu atainuka na kuwe zealous for the Lord, akuwe restless mpaka apokee kutoka kwa Bwana. Lakini yule ambaye hajui kama amepoteza, yule ambaye hata kama anajua bado moyo wake hajakuwa restless condition, kwamba mpaka wakati utatambua, then you grow restless. Wakati utachoka na kukaa hali ambayo ni ya kupoteza freedom, you will break the yoke of his neck, oh, you will break the yoke from off your neck, ama utavunja hiyo nira. Na mimi nimekuja kukwambia hivi, mambo mengine yamefuata maisha yako yamekaa kama nira, lakini majira ya kuyavunja imefika. Majira yako ya kukaa na huru imefika. Majira yako ya kuona Bwana utende. Unajua hata kukaa unang'ang'ana na kulipa hata tu bills tudogo tudogo is a bondage. Mungu ametuitia baraka na mpaka ujue hivyo. Lakini what happens? The systems huwa zinatufunga. Inakwambia wewe hujasoma sana huwezi. Sikia, the race is not for the swift. Kuna watu wengi hawajasoma lakini they are many times better kuliko wale wamesoma. Kile unahitaji ni kumwambia Bwana, sijui utendalo, lakini haya mambo kwangu lazima ibadilike. Na umuonyeshe Bwana njaa na kiu. As you pray, Mungu atakuelekeza. Ukionyesha Bwana moyo wako, Mungu atakuonyesha way out. As you pray, ni mahali pa maombi, ni mahali pa kutafuta kwa bidii, ni mahali pa kutenda neno la Bwana.
Ndio utapokea na kuona mabadiliko ikitendeka. Sikia mpendwa, huwa nasema ile mahali huko si dhambi kuwa pale, hata kama si pazuri, lakini ni dhambi ama ni makosa kutamani kukaa hapo maisha yako yote, ama kutamani kuendelea. Unakuwa comfortable mahali ambapo si pa comfortable. Unahitaji ku grow restless na uanze kusababisha mambo. Ukiyasababisha yakitendeka kwa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kawaida itaanza kujialign na itatendeka. Sema amen. Growing restless. Haijalishi jambo limekaa miaka ngapi, haijalishi mambo mengine imekaa au lo, mradi tu umechukua hatua na umesema haitaendelea tena, umeamua hii utapambana nayo, then Mungu unampea nafasi ya kukutia nguvu kupigana nayo mpaka iondoke. Sema amen. Musa akasema let Reuben live. Akasema acha Reuben aishi na watu wake wasio wachache. Nini alitumia? Alitumia the spiritual authority ambayo ilikuwa juu yake, the office ambayo Mungu alikuwa amempea. Sema amen. Na mimi akafanya nini? Aka reverse the curse, aka break the curse ambayo ilikuwa imefuata hiyo tribe yote. Na mimi nasema hapa leo, hata kama kuna mambo yamefuata maisha yako ambayo si mazuri, nasema kutoka leo ivunjike kwa jina la Yesu. Hata kama kuna mambo inakaa laana imefuata maisha yako, kutoka leo ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, na ukaona baraka za Bwana. Hata kama kuna mambo ambayo hujayapenda kwa maisha yako, kutoka leo nasema iishiwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Let you believe and all his men be few. Na hivyo mambo yake ikabadilika. Why? The word has been spoken. Na Mungu anathibitisha. Why? Sababu huyu mtu amejua spiritual authority. Acha nikuambie mpendwa, hii kanisa ya kisasa wengi, mambo mengi ambayo yamefuata ni kwa sababu hatujaelewa hii vizuri. Huwa acha niwaambie jambo, huwa naangalia kanisa Nigeria na huwa nasoma mambo mengi sana. They know this one. Lakini Kenya, oh, Mungu atatusaidia sana. Na sababu wamejua hii, ndio unaona mambo mengi wanatenda mambo ambayo ni makubwa. They understand, wameelewa the cover, what it means. Sio cover ya kindi. They know what honor means. They understand. Na sababu wanaelewa, wanaenda mbali. Lakini wale ambao hawajaelewa, tunakuwa kwa shida kubwa. Unapata kanisa inaonewa na shetani. Why? Sababu walikosa kuelewa na kujua kukaa chini ya apostolic ama the spiritual authority. Hata yale mambo ambayo hayafai kuwasumbua inakuwa inawasumbua because they are out of cover. Acha nikupe ushuhuda mmoja. Mtu mmoja wa Mungu alikuwa amepewa cover. Nitawasema wote sababu si wanasema. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Benson Idahosa Bishop, na alikuwa amepea mmoja anaitwa Duncan William wa Ghana. Wa Ghana hata leo yuko. A spiritual covering. Na alimpea ile cover akiwa hajui hata kusoma, akampea sponsorship akasoma kwa shule yake ya huduma, na kisha alikuwa hata hajui kusoma. Alipoulizwa swali mwalimu aliongea in tongues, sababu alikuwa hajui hata kuandika. Lakini sasa hivi ukisikia akiongea huwezi jua kama atasema amesoma akafika university. Lakini kile aliambiwa na Mungu, aliambiwa wewe hujui kusoma, hujui nini, lakini nimekuita. Angalia huyu bishop ndiye shule yako. Soma kutoka kwake. Na akawa anamfuata. Anaona anafanya mambo. Wakati mwingine anaona anasimama. Anasema jambo, anasema hii haiwezekani. Yaani anashangaa. Lakini anaona ikiwezekana hapo hapo. Na hivyo akaanza kubadilisha mawazo yake. Na it became so imparted. Na akaanza kutembea na ule uwezo. At one point kukawa na kupitana kidogo. Na alipoitwa akasema sitakuja.
Kwa sababu gani? Alisema kanisa ile iko kwake ni yake, na akasema hapana, si yake, ni yangu. There was nothing wrong with that, ya kusema kanisa ni yake, ni ya babake. Na so baada ya pale alipoona amesema atajisimamia, hata yeye ako sawa. Kile kilitendeka ni kwamba alimwandikia akamwambia, now I withdraw my cover. Kutoka pale alianza kutafutwa for assassination. Askari wanakuja mpaka kwake, wanataka at one point aliwaambia sitoki, mnataka kuniua. So hiyo inaitwa preemptive. Wakajua huyo amejua, wakaongeleshana, wakarudi. Lakini ilifika mahali akawa hawezi akaishi kwa amani, akahamisha familia yake, sababu vita zilitoka all over, kutoka kila mahali, hata zingine hazimuhusu. Mpaka wakati alienda kwa mtu wa Mungu, akaanguka mbele zake, akamwambia mercy, nikwambia rehema unyima wangu. Apostle Bishop akasema, devil, this is between me and my son, keep off. Vita zikaisha kabisa by one word.
Amen.
Why? Apostolic ama the cover, the spiritual cover. Lakini sasa kanisa isipotambua hivi, vita zote zikikuja zinapitia kwa ule mpendwa, sababu alipuuza ulinzi wake. Vita zingine hata ile pepo ambayo ni nyonge kabisa ikitaka kupita inasema acha nimsalimie huyu, hana cover. Inapita inaanza, na ikipita kwako inaanza kucheka sababu imetambua you are not covered. Lakini kutoka leo nasema ni majira mapya kwa maisha yako. Hautakaa kana kwamba una ufahamu, umekuwa na ufahamu. Na ukikaa hivyo shetani atakuwa anakuonea vio sasa. Anakuona, anaenda zake. Kwa sababu anaona umelindwa. Vita vingi wengi tunapigana. Tukijua hii zitatuondokea 90%. Utabaki na zile ambazo ni za kutayarisha, zile ambazo ni za kwako nzuri. Sema amen. Na nimekuja kukuambia hizo zikiondoka, zile za kutayarisha hizo ni sawa, hizo ndizo tutapigana. Sema amen. Na ukiona kama kuna zingine unapitia hizo za matayarisho ni nzuri, zinakuondoa kwa comfort zone ili ufike mahali ambapo unafaa. Mtu mmoja alisema ukiona ule mti una matunda ndio unarushiwa mawe, si ni kweli? Kama wakati mwingine unaona vita zinakuelekea, jua wewe ni ule mti ambao uko na matunda, ni vita za kutayarisha ili uende mahali. Amen. So akaambiwa wakati utachoka utavunja nira. Kwa hivyo itachukua mtu ambaye amefahamu na amechokeshwa na hali fulani, na atamwambia Bwana, hii isiendelee. Hata kama nini ifanyika, acha hii isiendelee. Huyu mtu ambaye ako restless atachoka, ndiye mambo mengine yatamuondokea. Na huyo mtu nasema ni mimi. Nasema huyu mtu ni wewe. Haya majira ya pili ya 2026 lazima yawe bora kwa maisha yako kuliko ya kwanza. Hii miezi ambayo ni 6 itakuwa miezi mikubwa sana kwa maisha yako, haitakuwa kama miaka mingine. Mambo ambayo ulipoteza miaka na miaka, naomba urejesho utakuja. Mengine uliombea ukangojea ukakaa kama wakatazama, majira yake imefika. Position yourself. Angalia mpendwa, kule kuwa tayari na kuwa tayari genuine. Mara nyingi nilisema hivi kwamba inachukua ukiwa tayari ama ukijitayarisha kuchukua moyo wako wote kuazimia, ndio unapea Mungu the platform ya kupigana vita zako. Usiangalie useme mimi hizi vita hizo ambazo ziwezi, acha zijulikane mbele za Bwana. Acha zijulikane mbele za Bwana. Inachukua mpendwa kufanya uamuzi na kuchukua hatua ili afikie mahali anafikia. Safari Ya kufanikiwa si kitu inatokana automatic, it is caused, inasababishwa na wale ambao wanasababisha ni kuamua, wanaamua. Na nikasema hivi, mradi tu mtu bado anasikia unaweza ukafanya, utaharibu wakati mwingi pale. Lakini mradi ambao umeamua lazima ifanyike, then unasaidiwa na Mungu, hata kama ni jeshi. Andiko linasema kwa msaada wa Bwana utafuatia jeshi na utaishinda. Kwa msaada wa Bwana unaruka hata kuta. Sema amen. Nilisema hivi kwamba sasa nikwambie jambo mpendwa, vita zako usingojee mtu akuje kupigania. Usingojee, usikae kana kwamba unangojea. Mungu amekupea whatever you need. Mungu amekupea silaha zote, na kile unahitaji ni wewe namba 1 kuwa na ufahamu kwamba you are well able. Number 2, uinuke baada ya kuazimia kwa moyo wako kwamba hizi vita lazima nishinde. Usiendelee kukaa na vita na unasema napigana. Pigana mpaka upokee ushindi, ukiwa na ufahamu kwamba Mungu amekupea silaha zote na uzitumie, ambazo ni gani? Tunaweza zikumbuka. Helmet kwa sauti, helmet, shield, shield of faith, shield of faith, right? Bracelet of righteousness, si ni sawa? The sword of the spirit, which is what? The word. Kwa hivyo wakati ambao umetumia neno ni upanga. Wakati umesimama ukasema imeandikwa mimi ni mshindi, ni nyororo umekaa. Wakati umesema mimi ni wa kwanza si wa mwisho. Wakati umesema neno, it is a sword. Lakini ni kinaya wapendwa ambao Mungu amewapea uwezo wa kuongea, amewafundisha neno. Tulisema njia moja ni kutabiria mambo yako, kuyanenea, kwa sababu wakati umenena ni upanga umetumia. Watu hawataki kutumia upanga. Upanga wakati ukiwa kwa inaitwa alani. Wakati the word you speak it, hiyo ndio kutumia upanga. Lakini bora unatumia kwa moyo, ati naomba kwa moyo. Acha nikwambie, mimi sijaiona maombi ya moyo kwa Biblia. Sijaiona mahali, kama uliona hakika tafuta. Sijaona mahali Mungu ikasema, maandiko yanasema na alikuwa pale akiomba kwa moyo na Mungu akajibu. Kusema kweli sijaona. Lakini nataka nikwambie kwamba kule kuongea, speaking what you want to see, you are creating, unaomba. Amen. As you speak it, that is the sword of the spirit. Wakati unasema hii jambo ishe, wakati unaiongea, usione aibu. Nikwambia kama bado unasikia restrained kusema jambo, you are not ready to receive the answer for the same. Lakini wakati you grow restless, wajua, sasa nikuonyeshe kama Bartimayo angesema mimi ni kipofu, acha nikae tu hivi hali yangu, angekaa. Ama kama angesema Yesu, Yesu usinionee huruma, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, Yesu angesikia na angekaa pale. Lakini aliinua sauti bila kutaka kujua ni nani anasikia, kwa sababu the target ni sauti ifikie Kristo. Na hivyo mtu ambaye ataomba apokee, mtu ambaye ataomba kwamba I'm praying this one, devil can do nothing about it. Hakuna mtu ambaye atazuia hii maombi. Kama jirani yako anaweza kuzuia usiombe, basi umezuilika. Lakini kama unaweza omba, hata kama anasikia si unaomba, unaomba isikike mbele, as you say it, atakuwa ni shuhuda kwamba alisikia ukiomba na kweli ameona umejibiwa na Bwana. Lakini sababu ya woga, unaogopa kuomba jambo fulani jirani asijue, na unatoka umekosa muujiza wako. Bartimayo hakujali kama majirani watajua kama anahitaji msaada ama amepokea nje. Alisema Yesu mwana wa Daudi, kwa sababu ule msaada ambao angepokea.
Hata sisi leo tungejua kama angepokea kisiri, leo hatungejua na hatungepata somo. Lakini sababu alitaka kwa bidii. Kwa sababu gani? Alikuwa amegrow restless. Kwa sababu gani? Alikuwa kwa moyo wake lazima mambo itendeke. Wengine walikuwa na hali yake itakaa permanent, lakini grew restless. Na kupitia pale Yesu akaonyesha hata ile hali ambayo inakaa haiwezekani inawezekana. Na mimi nimekuja kuambia hata hiyo hali ambayo inakaa haiwezekani inawezekana. Na haya majira ambayo ni urejesho, sababu ya kugrowrest na kuitana, nafikiri maandiko inasema alipoulizwa, asikia vile aliulizwa, Yesu anaona ni kipofu na anamuuliza nikufanyeje? Kwa sababu anaweza kaitana na akawa kile anahitaji si kuona. Napenda vile alisema that you may restore, that kuna translation inasema hivyo, that you may restore, that my sight may be restored. Kwa hivyo anaongea restoration, urejesho, ili nipate uwezo wangu, niregeshewe uwezo. Alijua kutokuwa nayo ni loss, kwa hivyo ni restoration inahitajika. Kwa hivyo wakati naongea restoration, sasa nikuelezee jambo hapa mpendwa. Wakati ambao nasema restoration, usiseme ni ile mbuzi wangu aliibiwa na jirani na kuku. Si huyo. Kama ni huyo ningesema kitu inaitwa recovery. Kuna tofauti ya kurecover na restoration. Hakusema that I may recover my sight. Hii ni restoration. Recovery ni ile nimepoteza shilingi 10, nimepokea shilingi 10. Nimepoteza 20,000, nimerejeshewa elfu zangu hiyo ni recovery. Nimeziona. Kamwizi kaliiba na nimekapata, nimechukua. Hiyo ndio recovery. Restoration ni kwamba ninafaa niwe naona mimi Bartimayo lakini sioni. Acha nipate restoration nione. Sababu nafaa kuwa naona inakuja. Nafaa niwe level fulani na sijafika. Kuna mambo yalitendeka sikufika. Restoration ikikuja inakuweka, unafika pale mahali ambapo unafaa kuwa. So sick. Kuna miaka nilipoteza somewhere along I was sick. Mungu anaangalia what you could have done, mahali ungefika, na kuondoa hiyo yote, anakupea lifting, anakufikisha mahali unafaa kuwa. Hata kama hiyo mazao iliharibika, lakini ile shift na ambayo umeenda nayo umepita kabisa na umefika level yako. Kwa hivyo wakati naongea urejesho, kila ambao nashawishi kila mmoja, hatutabeba lightly, hatutaichukulia kwa uzito ambao si ule unafaa, na tukose majira ama tukose. Ningekuombea kwamba Mungu atakuwezesha, utapata the full of it, si nusu. Huyu mfalme alichoka haraka na akaambiwa, basi wewe urejesho wako utakuwa tu nusu. Akaambiwa laiti ungefanya mara 5 ama 6 ungewashinda maadui zako zote. Naomba hayo Mungu hata wewe tuambie hivyo, kwamba Mungu hata kuambia ulikuwa na potential ya kushinda hizi vita zote, lakini sababu ulikuwa mvivu ama hukutambua, ndio kuwezekana. Kwa lugha nyingine ndio hiyo, huyo bwana aliambiwa kwamba sababu ulikuwa mvivu, sababu haukuweza kufanya hata mara 6, au hautawashinda. Kwa hiyo inatuonyesha nini? Katika ile harakati kuna nafasi yetu ya kufanya. Sema amen. Na namalizia kukuambia kwamba haijalishi jambo imekaa miaka ngapi, haijalishi jambo ukiangalia kwa macho yako na uwezo kiasi gani, hayo yote Mungu amekupea ushindi. You have the capacity. What you need is to know what you need to do. As you do it, utaona Mungu Utaona ikitendeka. Niliongea juzi kuhusu kanisa ambayo iliomba, iko Acts chapter 12. Wakati ambapo mfalme, na nikasema mfalme si president, mfalme si aondolewe na kura, lakini hiyo kanisa ilimuombea ikisema huyu bwana hataendelea kutusumbua, ikisema huyu bwana, nafikiri walikuwa wanaomba wakisema kila falme na mamlaka ziondoke. Mungu akatuma malaika akaondoa ufalme wake. Kwa namna gani? Akamuua, sababu mfalme anaondokana kwa mamlaka akifa. Kwa hivyo na hakuwa mgonjwa, alikuwa tu sawa, lakini sababu kuna kanisa imetumia upanga wa roho, imetumia maombi, the weapon of our warfare are not carnal, they are mighty, ikasababisha mfalme ambaye amekula breakfast vizuri afe bila mpango, bila anything, sababu kuna wapendwa wameomba. Sikia mpendwa, maombi yako ni ya nguvu sana. Kila mara ukiomba Bwana usikia, sema amen. Na ukijua hivyo uta maximize kuomba. Ukiwa unajua kupitia maombi yako na moso, tukiomba hapa kwa pamoja, inaweza ikaondoa mfalme mamlaka. Inafanya mambo makuu kuliko yale ambayo unafikiria. Na ukijua hivyo mpendwa, hautakaa kana kwamba uko hopeless ama utajua jinsi ya kufanya. Na sasa nimalizia kusema hivi. Ule urejesho Bwana analeta, anahitaji mtu ainuke, anahitaji mtu ambaye atatokea, ambaye atamtumia. Kama ni wewe utainuka, Bwana atakutumia. Ukilala mwingine atainuka, ndiye Bwana atatumia. Si lazima tuwe wengi sana. Mungu akipata mmoja inatosha kuleta urejesho hata kwa taifa. Niliambiwa wapendwa, maandiko inatuonyesha kuhusu Danieli. Wakati wa urejesho wa Israeli ulipofika, Daniel chapter 9, maandiko inasema I understood by books, na akaanza kumuomba Bwana, akaanza kumkumbusha Bwana kwamba majira ya urejesho imefika. Naomba haya majira ya pili, kuna mtu atampea mbingu nafasi ya kupumzika. Utakuwa hapa kila wakati ukimkumbusha Bwana asubuhi, mikesho utakuwa hapo ukimwambia Bwana majira ya urejesho umesema, hata itimie kwa jamii yako, hata itimie kwa kanisa yako, hata itimie kwa maisha yako, hata haya yaondoke. Na katika ile harakati ya kuomba na kumsihi Bwana, maandiko inasema kwamba sababu Mungu anasema anatafuta mmoja, Israeli wakapata urejesho wao kuondoka mikononi mwa Babiloni ama Babeli, na wakarudi kwa nchi yao. Why? Mtu mmoja alionekana ambaye ametambua, understanding very good, ametambua majira na akaanza kumwambia Bwana, nimetambua. Sikia, mradi hujatambua, wajua nikiweka nini kwa mfano, nikiweka pesa kwa akaunti yako na uwe hiyo wewe uitumiaji sana hata ulisahau, na uko na shida na sijakwambia, inaweza ikakaa pale ikiwa yako, lakini hujatambua. Si ni kweli? Sikia story moja. Bwana mmoja alinunua gari alipenda na ikawekwa kwa Biblia na ikafungwa na akapewa kama gift, na sababu alitarajia apewe gari na akaona Biblia akakwazika na akatupa, lakini gift imefungiwa pale ile ambayo anataka kwa miaka mingi, lakini gift yake ufunguo ulikuwa umefungiwa pale. Mradi bado hujui, mradi hujamwambia Bwana nimetambua, unaweza ukakaa hali ambayo si, lakini wakati you grow restless, utaanza kumwambia nimetambua majira, hata itimie sawasawa neno lako. Na hivyo hiyo ndio inampea Mungu sababu ya kutimiza neno lake kwa haraka. Sasa nikuonyeshe jambo. Neno laweza semwa, lakini kama mtu, hata neno la kinabii laweza semwa, lakini kama hakuna mtu atainuka, itakaa. Si kwamba Mungu si mwaminifu. Waisraeli walifaa wakae miaka 400. Sababu hakuna mtu aliinuka, naamini ndio iliongezeka that extra.
Sababu yule ambaye alifaa ilikuwa kwa wakati, Samuel alifanya mistake, na kwa hivyo kukawa hakuna mwingine ambaye anainuka kwa majira. Kwa hivyo wakaongezea ile duration ikaongezeka ya kukaa kwa utumwa. Lakini acha nikuonyeshe kile kilitendeka. Exodus anasema walimulilia Bwana, yaani waliinuka na maombi kwa Bwana mpaka Mungu akaenda kutafuta Musa, akamwambia wajua ulifaa. Akamwambia nimesikia kilio. Hiyo ni kuambia kuna watu wameinuka wakajua, wamekuwa restless, wakajua hawezi wakaendelea tena kukaa kwa utumwa, na mpaka wamelilia, nimekalia kilio, na nimeangalia nikaona, na mimi nakutuma. Lakini hii walikuwa wamechelewa na miaka sasa. I wish wangelia at the appointed time ya miaka 400 ikiisha, lakini ilipoisha ukawa hakuna mtu, utumwa ukaendelea. Sikia mpendwa, mambo mengine ambayo ni ya kutamatisha mwezi huu yatatamatika mwezi huu kwa maisha yako. Hautayangojea yaendelee miaka, mambo ambayo yangeisha June 2025, 2026. Hautaendelea yaendelee August, mambo ambayo ni ya kuisha Julai. Utayatamatisha wewe. Sema amen. Sababu Mungu atasema na wengine, sababu ya kutokuwa na solid knowledge. Hata neno likija la kinabii tunasema imesemwa, lakini sioni itakuwaje. Unakuwa umeongea kama yule bwana. Acha nikuonyeshe Proverbs 26 verse 12. Proverbs chapter 26 inasema, unaona mtu mwenye hekima ama mtu a wise in his own consent. Nasema mtu kama huyu ambaye hekima yake iko self-centered, si kwa neno la Bwana, anakuambia kuna tumaini hata kwa mpumbavu. Mtu ambaye ana capacity, ambaye ako wise in his own. Napenda Kiswahili nasema afadhali kuweka tumaini yako kwa mtu mjinga, mtu mpumbavu, kuliko kuweka tumaini kwa huyu mtu. Kwa sababu na acha nikuonyeshe jambo, ukisikia inakwambia heri uweke tumaini kwa mpumbavu, haikwambii uweke tumaini kwa mpumbavu, sababu mpumbavu unajua vile atakufanya, si unajua? Maandiko inasema tusikuwe kama like mule ama farasi ambaye hana akili, ambaye anaweza akakupitisha. Au farasi huyo mule alipitisha mtu alikuwa anaitwa Absalom kwa msitu, akashikwa akaang'apwa akakufa. Sababu hana nini? Hiyo ndio maandiko yanatuambia. Na huyu anatuambia mtu kama huyu mwenye hekima machoni pake, mwenye ambaye hawezi akatumainia Bwana, mwenye ambaye naambiwa afadhali kumtumainia mpumbavu kuliko mtu huyo. Tunaambiwa ni hatari zaidi. Na hiyo huyu mtu ambaye tunaambiwa, yule mtu ambaye neno likija kama ya kuambiwa ni majira, anaiangalia na engo zote, kwamba nikiangalia uchumi vile ulivyo, hata kama Elisha umesema kesho unga laini kwa sayari, utauzwa sayari kwa kilo 2, sioni. Ndio huyo, he is wise ako na hekima machoni pake. Na huyo naambiwa asubuhi yake akanyagwa akafa. Naambiwa heri kutumainia mpumbavu. Kwa hivyo unaambiwa kwamba jambo inatushawishi kwamba tukue ama Mungu atusaidie tuwe na uwezo kwamba Bwana akisema ni majira, hautaendelea kusema kuanza kuiangalia na hekima yako. Utajua Bwana umesema, hata kama sina imani saidie niamini, na nikiamini nitapokea. Unakumbuka yule bwana ako the book of Mark chapter 13, ambaye is it 13? No, not 13. Ambaye alimwambia Yesu, nisaidie kuamini hata kama siamini, kwa maana mtoto lazima apone. Na Yesu akasaidia kuamini kwake. Kwa hivyo imani, kuamini the prophet na kukimbia nao kwa wakati, Itakusaidia sana kuona urejesho haraka. Hata kama unasikia bado hujaamini, unamwambia Bwana niumbie moyo wa kuamini, nisaidie niamini. You confess it mpaka unaiamini na unaanza kuiombea mpaka unaona ikitendeka kwa maisha yako. Sababu if you don't do that, nilisema kila ambacho Bwana anatufundisha akufundishi utoke hapa ukiwa na ufahamu tu, anakufundisha utendeshe kazi. Tukifundishwa maombi ni uombe mpaka upokee matokeo. Tukifundishwa kuamini ni uamini, mwambie Bwana nisaidie niamini mpaka ujenge imani yako. Ukifundishwa confession, you confess it mpaka you possess. Sema amen. Ukifundishwa kutabiria mambo, sema hii leo ibada ilikuwa powerful, tumetabiri kweli. Hiyo ni kitu ambayo unafaa ufanye maisha yako yote. Kutabiria watoto wako, you be mighty in the land. Kutabiria biashara leo, you shall produce. Kutabiria kila kitu, kuiambia, kuitabiria ni kuionyesha ule mwelekeo ambao itatokea. As you do that you shall see it. Lakini mradi umenyamaza, neno nalo hujatumia ule upanga ambao umepewa. Na kama hujatumia upanga, weza kuwa na upanga. Na kama hujautumia ambao ni neno la Bwana tumesema, uko kwa laani yake, yaani uko kwa Biblia yako, uko kwa moyo huo upanga, bado hujakufanyia kazi. Kuna mambo ambayo unafaa utoe ukate na hiyo panga. Hiyo ni maneno kuyanena, kuyaomba, kuyatabiri. Lakini mradi umenyamaza, mradi umelala, ni sawa na yule Abna ambaye aliuliwa akiwa na silaha na alikuwa ni mpiganaji. Vita zitakujia nyingi zikushinde, na zitakushinda ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Naomba in tongues. Umehubiriwa na pastor na akakufundisha all those things, uko fully equipped, lakini wakati wa kupigana wewe hujapigana. Abna, lakini wewe hayuko NYALI WEST. Sema amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kutoka leo ni majira mapya kwa maisha yangu. Mahali sijakuwa nikiamini, nisaidie niamini, nami nikapokea urejesho haya majira ya pili ya mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako, sema Bwana unisaidie kwamba nikatendeshe kazi ile neno ambayo nimejua. Sema sitakuwa mdhaifu, nitakuwa hodari, sitakuwa mvivu, nitaamuka na kuomba, nitatokea kwa kesha na kuomba, nitakuwa restless mpaka nipokee kutoka kwa Bwana. Sema haya majira ya urejesho, urejesho wangu utachelewa. Omba kana kwamba unamaanisha. Sema Bwana, majira ya urejesho nitabidika, sitafanya na uvivu mpaka nipokee urejesho, mpaka nipokee urejesho wa miaka, nipokee urejesho wa jamii, nipokee urejesho wa biashara. Sema napokea urejesho wa miaka yangu ambao ililiwa na madumani na nzige ambao ilipotea kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea afya yangu, napokea urejesho wa jamii, napokea urejesho wa biashara, napokea urejesho wa hatima yangu, kwamba sitakaa mnyonge tena, kwamba sitakaa mahali pa chini tena. Sema kutoka leo naingia majira yangu ya ushindi. Sema kila utumwa unaniondokea, kila utumwa unaniondokea. Sema kila nguvu zote ambazo zimeniweka mahali pamoja, majira yako imekwisha. Napokea uwezo wa kupaa kama tai kwa jina la Yesu Kristo. Sema napokea urejesho wa kifedha, urejesho wa kiuchumi. Sema umasikini ondoka kwa njia zangu, kupungukiwa ondoka kwa njia zangu, kila milango ya kufunguka funguka kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha. Pambana na mambo ya kwako. Usitake kujua jirani anasikia ama hasikii. Kile ambacho ataona ni urejesho kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukakaa hiyo hali tena. Hauwezi ukakaa mambo ambayo si mazuri tena. Hauwezi ukakaa kwa aibu tena. Aibu inaondoka na unapokea urejesho wa heshima yako, Heshima yako inarudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama unasema sikuwa nayo, lakini mradi umetambua wafaa kuwa nayo, hata ikaje kwa maisha yako kutoka leo, hata majira mapya ikazalika kwa maisha yako, majira ya kuinuliwa na Bwana, majira ya urejesho, kila utumwa uishe, kila vita zifike kikomo, kila washaki wafike kikomo katika jina la Yesu Kristo. I declare every curse reversed. Kila laana ivunjike kwa maisha yako. Ukurasa mpya kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza chini ya neema ya kitume ambao hufanya kazi juu ya Baba na juu ya hii nyumba, juu ya hii huduma ambayo natumikia, kwamba kila laana inavunjika kwa maisha yako, kwamba kila mambo ambayo yanafanana na laana yavunjike, kila madhabahu imekuhangaisha yavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Uingie majira yako ya urejesho, uingie majira yako ya kuinuliwa na Bwana, uingie majira yako ya kufanyika kile Bwana alikuumba ufanyike kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru na kuinua na kuhimidi, uinuliwe milele. Nasema hakuna ambaye atakuwa mchache, hakuna ambaye atakuwa mdogo. Tutakuwa mashujaa, tutakuwa wengi kwa jina la Yesu Kristo. Mali yetu itakuwa nyingi, itakuwa chache. Biashara zetu zitakuwa pana, zitakuwa chache kwa jina la Yesu Kristo. I have declared so. Let so be established forever. I thank you and I give you glory. I praise your holy name. I magnify your holy name. Uko pale kwa mgonjwa, wekelea mkono mahali ambapo, ama kunahitaji muujiza wote, weka mkono hapa. Kama hata ufuatilia online majira yako ya kupona. Baba, kwa jina la Yesu Kristo natangaza urejesho wa afya. Mkono wako si mfupi Bwana, naomba ukanguze kila mmoja ambaye ni mgonjwa. Naomba Bwana, ni neno lako ponya. Nasema uponyaji kwa kila mmoja asikiza, uponyaji kwa kila mmoja ambaye ni mgonjwa, na laani maumivu na laani ugonjwa toka kwa mwili wake kwa jina la Yesu Kristo. I command cancer to die, diabetes to die, high blood pressure to die. I command TB die from your roots. I command every case to cease. In the mighty name of Jesus Christ, I declare restoration of health. In the mighty name of Jesus, be healed. May the Lord raise you up from your sick bed. In the mighty name of Jesus, pokea urejesho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Toba na kuamini, sema amen. Nasema umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Huo muujiza umetarajia umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Haya majira ya pili itakuwa majira ya ushindi mkubwa kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Amen. Pengine uko hapo ndio okoka siku yako, ama hujapeana maisha yako kwa Yesu, ama umerudi nyuma. Majira ya urejesho haya, inua mkono wako na mimi nitaomba na wewe, nao utaokoka kwa jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, ama umerudi nyuma, kila mtu akiwa amefunga macho yake, inua mkono wake nami nitaomba na wewe, naye Bwana ataonekana kwa maisha yako. Oh, thank you, Lord Jesus. We give you glory. We magnify your holy name. There is none like you. Be lifted forever. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Asante. Pigia Bwana makofi mazuri. Salimia jirani yako, mwambie jirani yangu, ni majira yako ya urejesho. Mwambie naona Bwana akileta urejesho kwa maisha yako. Amekuamini kama nabii. Si tulisema uko na roho ya unabii, hajakuamini. Mwambie Bwana analeta urejesho kwa maisha yangu. Jinenee sasa. Mwambie, confess, mwambie Bwana atanirejesha haya majira. Sema haya majira ya pili ya 2026 yatakuwa majira yangu ya urejesho mkuu kwa jina la Yesu. Amen. Umeamini, as you confess you possess. In Jesus name. Asante, tunaweza tukaketi. Tunaweza tukaketi. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri. Sisi wote hapa ni watu wa fungu la 10. Hakuna mmoja ambayo tukitokea ama atakata kupokea urejesho sababu hajatoa fungu la 10 ama ambayo tukitokea mbele za Bwana Mungu atasema wewe ulikuwa unaniibia.